ChiteUkae.
Vipi mzee Musa?
Safi tu mama.
Natoka kidogo, pengine nitachelewa kurudi.
Sawa mama, hakuna wasiwasi.
Babu.
Karibu mama.
Asante.
Karibu. Umefika wakati mwafaka.
Kwa nini babu?
Kwani bebe uko wapi? Nimekwambia ufike usiku wa manane kabla mbala mwezi haijazama miunguni.
Ah, kwani nimepatia babu eh?
Umepatia tena mbarambara.
Ah, nashukuru. Maana nilikuwa na wasiwasi kweli.
Pole sana mama. Toa hofu, kila kitu kitakwenda ndawa.
Alafu babu,
Andafu nini? Mundisa tu wala usiongope.
wakati nasubiria muda kuja huku ufike, nikapitwa na usingizi. Basi nikaota kuna watu wamenibeba yaani kuna watu wamenibeba wanataka kunizika. Alafu
Kolokotanta mantetele. Nimeliona hilo tukio, ni ndoto tu wala usiofu.
Ah, kumbe ni ndoto babu.
Ni ndoto tu mama. Mimi ndio Kingwasi mwana wa Kingwasile, ni mchawi niliyeshindikana. Swala lako ni dogo sana kwa Kingwasi, ni sawa na kutafuna ngalanga.
Ah, kwa hiyo babu, nitafanikiwa?
Kwa nini usifanikiwe? Kazi iliyobaki ni ndogo sana, unatakiwa ungoge dawa usiku juu ya kaburi. Chukua kingoda ukalie. Moloko tatu mayo. Kilemana mati hayo. Kilemana mati hayo. Kilemana mati hayo. Kilemana mati hayo. Maleketayo hayo kilemana mati hayo. Kilemana mati hayo. Haya, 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 kasamiya, kasamiya, kolokolati hayo. Haya. Kolokolati hayo. Kolokolati hayo. Kolokolati hayo.
Nikachunga tutuwe sawa nikachunga kidokile nikachunga kiligile sawa nikachunga tungukile ala nikagile sawa nikachunga tungukile sawa nikachunga kiligile nikachunga kiligile nikachunga tungukile sawa nikachunga tungukile ela yungukile sawa nikachunga tungukile nikachunga tungukile sawa nikachunga tungukile nikachunga tungukile sawa nikachunga tungukile nikachunga tungukile sawa nikachunga tungukile nikachunga sawa nikachunga tungukile nikachunga tungukile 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 sawa nikachunga tungukile.
Kolokotanta mantetele. Mama, sasa unaweza ukasimama. Hai. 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 Weka hicho chongo cha kichwani hapo. Hai, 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 hai. Ah, hai, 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 hai. Kolokotanta mantetele.
Ginile wewe, ginile kilinge changu mama, ginile mama, ginile nataka mulugeka, ginile wewe, ginile kilinge changu, ginile mama, ginile nataka mulugeka, ginile wewe, ginile kilinge changu, ginile mama, ginile nataka mulugeka we, ginile mama, ginile kilinge changu, ginile mama, ginile nataka mulugeka, ginile mama, ginile kilinge changu, we, ginile mama, ginile nataka mulugeka.
Hai, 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 ayo, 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 ai.
Kurukutanta mantetele. Sasa nuia chochote unachokitaka, halafu vunja chungu juu ya kaburi.
Mimi Lolita, naomba enyi mliolala hapa, tatizo langu liishe. Kila mwanamume ninayempata kabla sijafunga naye ndoa huwa anaaga dunia. Naomba huyu niliye naye asife kama hao waliotangulia.
Ndata unaweta ungambonambo.
Vipi babu, nimekosea?
Kulukutanta mantetele, hujakosea mama, umefanya vizuri, tena vizuri sana. Sasa tatizo lako litakuwa limekwisha, limekwisha kabisa.
Oh, thank you God. Asante babu.
Niko peke yangu go, nalia ukiwa go, niko peke yangu we, nalia ukiwa go, niko peke yangu we,
Nalia ukiwa
go, niko peke yangu we,
nalia ukiwa
go, niko peke yangu mama.
nalia ukiwa. Ondoa hofu mama, mchumba wako Andata hatokufa kama hao waliotangulia, na kuahidi hilo mama.
Sawa babu, asante sana. Kama Mungu akinijalia nikifunga naye ndoa, basi nitakuletea zawadi nzuri sana.
Kulukutanta mantetele mama, hapa hatuangalii mambo ya Mungu, hapa tunaangalia mambo ya nguvulu. Nguvulu tuliyoifanya ni kubwa mama. Suala lako ni ndogo, ni ndogo sana kwa Kingwasi. Ukiona jambo limeshindikana kwa Kingwasi, basi ukenda kwenye vilinge vingine utapoteza pesa zako.
Nakuamini babu.
Nenda salama na ukaolewe salama na huyu mchumba wako, hatokufa.
Asante babu.
Haya, nenda salama mama.
Amina.
Yangu.
Peter naongea.
Ah, dia. Mambo vipi?
Safi kabisa. Mbona hujawasha simu yako kiganjani mpaka saa hizi?
Hapana, nimechelewa kuamka.
Okay, nilitaka kukujulisha kuwa mchana nitakuja ofisini kwako.
Okay. Sasa na kuhusu zile kadi za harusi.
Aha, nilishasahau jana. Wale jamaa walinipigia simu kuwa zipo tayari.
Aha, basi mchana utakaponipitia itabidi tuzifuatilie tujue kama ziko tayari.
Okay, see you.
Okay, see you too. Bye. Mwah. Oh. Jamani, ndoa ina.
Mbona hali inabadilika? Hata mimi sijui boss, labda mvua inataka kunyesha. Okay, ngoja nisubiri kidogo mvua ipite.
Mzee Mudi. Mzee Mudi.
Yes boss.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzee, leo nina furaha kupita kiasi.
Kwa nini mama?
Siku si nyingi utajua kwa nini nimefurahi. Ila kuanzia sasa nitakuongeza mshahara.
Asante mama, Mungu akujalie.
Ehe, sema unataka nikuongeze shilingi ngapi? Sema tu mzee, usiogope. Unataka nikuongeze shilingi ngapi?
Yoyote ile mama, ili mradi umeniongeza mshahara nitafurahi.
Aha, basi mimi nitakuongeza shilingi 150,000 toka katika mshahara wako wa zamani.
Ha, Lolita mama, siamini.
Amini mzee.
Asante mama, asante Lolita. Ingalau sasa nitamudu kusomesha watoto wangu.
Kwani una watoto wangapi mzee?
Na watoto 6, watatu bado ndio wananisumbua, bado wanasoma.
Aha. Usijali, niandikie gharama zao zote za shule, halafu mimi nitakusaidia kulipa. Sawa?
Sawa mama, nitashukuru.
Halo dia.
Bonta anaongea.
Ah, Bonta. Vipi?
Mambo sio mazuri.
Kuna nini?
Peter ametoka duniani.
Kuna nini?
Amefariki.
Amefariki.
Ndio amefariki.
Amefariki.
Kuna nini mama?
Amefariki.
Nani amefariki?
Peter. Peter. Peter!
Sayuni,
Kuna makao mazuri sana.
oh, Sayuni jamaa, oh, hakuna milima, oh, ni la tele sana kwa Baba
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
sana jamani mbingu,
Kuna makao mazuri sana.
oh, jamani mbingu,
Kuna makao mazuri sana.
oh, hakuna shida, oh, ni raha tele,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, Sayuni jamaa, sana mbinguni,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, hakuna njaa, oh, ni furaha tele,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, tendeni sote, oh, jamaa mbinguni,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, mbinguni jamaa, oh, mbinguni,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, mbinguni jamaa, oh, ni tambalale,
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
oh, furaha tele,
Kuna makao mazuri sana.
oh, kwa Baba,
Kuna makao mazuri sana.
oh, kwa Baba jamaa, oh, ya mbinguni.
Makao mazuri
Kuna makao mazuri sana. Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu. Watu wa Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Andiko letu la leo linatuambia kwamba kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu. Na kumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo asitawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali peke hapalijua tena. Bali fadhila za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana na wana. Na hilo ndilo neno la Mungu. Binadamu tu mavumbi, tumeumbwa kwa udongo na tunarudi kwa udongo. Yatubidi tutenda haki tukiwa bado ulimwenguni, kwa maana nyumba milele ndipo kama alipolazwa mwenzetu Peter.
Umpambe kaka maua, ae maua, umuoni tena maua, ae maua, oh maua, ae maua, umuoni tena maua, ae maua, umpambe kaka maua, ae maua, umuoni tena maua, ae maua.
Maua, hae maua, umuoni tena maua. Oho, mpambe pita maua, hae maua, umuoni tena maua, hae maua.
Mpambe kaka maua, ae maua, muoni tena maua, ae maua.
Oh, mpambe pita maua.
Samahani sana Peter, kama hapo ulipo unanisikia, nilikupenda sana Peter, na nilipenda uwe mume wangu, na ndio maana nilidiriki kwenda kwa mganga ili kukuepusha na kifo, lakini Mungu hakupenda. Naomba Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Amin.
Mpambe kaka maua, ae maua, muoni tena maua, ae maua.
Hello, my dear friend. Karibu.
Asante za jioni.
Safi, karibu.
Asante. Vipi? Mbona leo kutoka kazini?
Mawazo shoga.
Mawazo? Mawazo ya nini tena?
Karibu kae kwanza.
Okay, maana umenishtusha kweli Lolita.
Ondoa hofu.
Au umepata mwanaume mwingine shoga?
Hapana, sijapata.
Kumbe kuna nini tena? Maana simu yako imenishtua.
Joy, unajua wewe ndio ulinishauri kwenda kwa ule mganga
Ndiyo, mganga Kigwasi.
ili Peter asife. Lakini nashangaa dawa zimefanyika lakini Peter amekufa kama wanaume wengine waliotangulia. Sasa inakuwaje?
Sikia Lolita. Unajua waganga wengi mara nyingi tiba zao huambatana na masharti. Sasa inawezekana.
Tumevunja masharti, sio eh? Mimi sikubaliani na hilo Joy.
Okay, sawa. Kama ukubaliana na hilo, lakini mzee Kigwasi pekee ndio kutueleza ukweli. Kwa nini Peter amefariki? Ilhali dawa zote alizotupa tumezitumia.
Mimi nafikiria vingine Joy.
Unafikiria nini tena?
Joy, wewe unanijua vizuri sana mimi kwamba mambo ya kwenda kwa waganga huwa sipendi. Na hata kwa mzee Kigwasi nilikwenda kwa shinikizo lako.
Ah, nilikulazimisha sio?
Sio hivyo, ila nilikukubalia kwenda kwa mganga ili kukuthibitishia kwamba mambo hayo ni upuuzi mtupu.
Okay, inawezekana ikawa ni upuuzi mtupu, lakini kwa upande mwingine sio upuuzi. Hebu fikiria mwenyewe, kwa nini hao wanaume wote wanataka kukuoa wanafariki dunia?
Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya wanaume watano hushtuki tu. Hebu nikuulize, yuko wapi Joy? Yuko wapi Fakiri? Yuko wapi Ayubu Mapesa? Yuko wapi John Gongo? Na Peter Ndunguru tumemzika wiki mbili sasa.
Sawa Joy, mimi nimekuita ili unisaidie kutatua tatizo na sio kuniongezea matatizo Joy.
Okay, mimi naona njia ya kutatua tatizo hili ni kurudi kwa Kigwasi ili tujue ni wapi tulipokosea.
Mimi bado akili yangu hainitumi kung'ang'ania mambo hayo ya waganga.
Sawa, tuangalie njia nyingine. Lakini mimi bado nawaza turudi kwa Kigwasi.
Haya, nipe muda nizidi kufikiria ushauri wako.
Sawa Lolita, lakini usichukue muda mrefu kufikiria. Tukaenda kwa Kigwasi akasema hawezi kutusaidia kwa sababu tumechelewa.
Ondoa hofu.
Chite, chite, chite ukae. Chite, chite, chite ukae. Chite ukae. Chite ukae. Chite ukae.
Chite chite ukae. Na wewe hujui haya maneno yana maana gani?
Sijui shoga, ningejua ningekuuliza
Ipo kazi. Lakini yaonekana kama ni maneno ya kilugha ya makabila ya hapa kwetu. Chite ukae.
Hata sijui ina maana gani
Ulisema ile sura bibi kizee unaifahamu?
kabisa. Joy, nitakuwa namfahamu lakini sikumbuki niliwahi kukutana naye wapi.
Sasa tutafanya nini shoga yangu?
Nafikiri wakati mwafaka kurudi kwa Mzee Kigwasi.
Okay, lakini mimi inabidi niende kazini. Alafu kesho
Ah, Joy, haina haja kusubiria kesho. Tafadhali naomba twende leo leo. Unajua mwenzako sina raha.
sijali Lolita.
Asante Joy. Vipi, mbona hatoki?
Atatoka tu, usihofu.
Katusikia nini?
Atusikie mpaka huku nje. Basi atakuwa na masikio gani?
Unajuaje? Labda hivyo vibuyu ndo vina sauti vyake.
Mkanipe mtule dawa, mkanipe mtule dawa, mkanipe mtule dawa, mkanipe mtule dawa.
Kulukutanta mamtetele. Mama, kwa Kingwasi popote ulipo kwenye kona ya dunia hii, nasikia hata ukikohoa sembuse ukiwa hapa Kilingeni.
Samahani babu.
Nilishakundamee kabla hujazungumuza. Mama, Kingwasi mwana wa Kingwasile huwa hatetwi na mtu aliyopo juu ya tumbo la dunia hii, labda akiwa ndani ya tumbo la dunia ndio anaweza kuniteta akiwa amekufa.
Babu, yule mchumba wa rafiki yangu Lolita amefariki.
Unaona sasa? Unaona Joy?
Tuliza munka Lolita.
Mama, mambo haya ni mandito.
Una maana gani babu?
Kolokutanta mantetele. Mimi Kingwasi mwana wa Kingwasile, sishindwi na kitu juu ya dunia hii. Sijawahi kushindwa na sintoshindwa, lakini jambo lako ni zito mama, nzito sana, na ndio maana nimeshindwa kumzuia Peter asife.
Sawa babu, naomba tusaidie. Pesa sio tatizo.
Mama, mimi siangalii pesa, na kama utatumia pesa kwenye jambo lako, basi utapoteza pesa nyingi sana, na mwisho wa siku chite chite ukae.
Ha? Babu, umelijuaje neno hilo? Na lina maana gani?
Kolokutanta mantetele. Mama, hakuna jambo juu ya dunia hilo mimi nisijue.
Ha?
Hey.
Sasa ufumbuzi wa tatizo lake ni nini?
Mbona ufumbuzi upo wazi? Chite ukae,
Sawa, ina maana gani?
maana yake rudi nyumbani.
Rudi nyumbani?
Ndio nini?
Rafiki yako anatakiwa arudi nyumbani, yani afe.
What?
Ndio, unatakiwa ufe. Kufa kwako ndio kurudi nyumbani.
Ina maana kurudi nyumbani kwenyewe ni kufa?
Ndio mama.
No. No, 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 Joy. Huu ni uongo mtupu. Ha?
Tulia basi Lolita.
Hapana Joy, siwezi kufa.
Tulia basi.
Kolokutanta mantetele. Mama, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima afe.
Ndiyo babu, lakini si kirahisi hivyo. Kifo sio mchezo.
Mama, rafiki yako wazazi wake wote wawili wako wapi?
Wamekufa.
Mtu akifa roho yake inakwenda wapi?
Ahela.
Vizuri sana. Sisi Aera tunaita mji wa wafu. Watu wote waliokufa kwenye uso wa dunia hii wapo huko, wanasubiri siku ya hukumu, siku ya malipo.
No, mimi siamini hivyo. Mtu akishakufa roho inakuwa inaenda mbinguni, inasubiri hadi siku ya malipo, na mwili unabaki ardhini.
Mama, utaamini siku 3 zijazo utakapokuwa mgeni katika mji wa wafu, unatakiwa urudi nyumbani Lolita.
Chite, chite ukae. Chite, chite, chite ukae. Chite, chite, chite ukae. Chite, chite, chite ukae.
Za saizi kaka.
Safi tu.
Samani.
Ah, bila samani.
Nimepata na matatizo, naomba lift kidogo.
Ah, okay. Twende.
Oh.
Samani dada, naweza kujua jina lako kama utojali?
Wala sitojali. Naitwa Rolita.
Oh, Lorita. Jina zuri sana. Mimi naitwa Joel.
Nimefurahi kukufahamu.
Hata mimi pia. Si unaelekea wapi?
Naelekea Sinza, lakini kama utaniacha kituo chochote tu cha daladala basi nitafika.
Kituoni saizi? Hebu angalia saa, huwezi kupata daladala bwana.
Ah, muda umeenda eh? Basi niache kituo chochote tu ambacho naweza nikapata taxi.
Hapana. Kwa nini upate tabu mrembo wakati mimi nimejitolea kukupeleka mpaka unakoenda?
Ah,
Ah, huwezi kunisumbua. Mimi nafanya kazi mamlaka bandari. Labda mwenzangu anafanya kazi wapi?
Mimi ni mfanyabiashara, nimejiajiri katika kampuni yangu.
Oh, wanawake kama nyinyi ndio mnatakiwa katika ulimwengu wa sasa.
Kwa nini eh?
Kwa sababu mnakwenda na wakati. Right.
Hiyo ndio hali halisi rafiki yangu.
Pole sana. Usijali, Mungu atakuonyesha njia.
Kichwa changu hakifanyi kazi kabisa.
Usiseme hivyo Lolita. Hiyo yote ni majaribu ya Muumba.
Hivi hapa duniani kuna mtu anapata majaribu kama ninayopata mimi?
Wapo. Tena majaribu makubwa kuliko hata hayo unayopata wewe.
Hata sijui kuna kitu gani kilichojificha juu ya jambo hili. ChiteUkae. Rudi nyumbani. Kurudi nyumbani kwenyewe ni kufa. Mbona nimepatikana mwaka huu Lolita mimi?
Hivi unachukuaje ile kauli ya Kigwasi?
Ipi hiyo?
Ya baada ya siku 3 utakufa.
Ah, ni upuuzi mtupu. Sikiliza Joy. Hapa duniani hakuna mtu anayejua siku yake ya kufa. Sembuse sifa mwenzie. Unafurahi?
Ah, sikia Lolita. Ungekuwa na mtu anajua siku yake ya kufa, hata chanzo cha kifo chake atajua.
Yes. Na kusingekuwa na mtu akufa, kila mtu angekikimbia kifo.
Sasa unaonaje twende kwa mganga mwingine tusikie atatuambiaje?
Mimi naona tutaongea kesho.
Okay, kesho basi.
Usiku mwema.
Au unaogopa tulale wote?
Wala siogopi. Usijali.
Ah, kesho. Sasa utaishi maisha haya mpaka lini rafiki yangu?
Mungu ndo amenipangia niishi hivi. Nitafanyaje Joy?
Hapana, huwezi kuishi hivi Lolita.
Nitafanyaje? Hata kama sitaki kuishi hivi.
Ipo njia Lolita.
Ipo njia. Ni ipi hiyo?
Twende kwa mganga mwingine tusikie anatuambiaje.
Kumbuka njia hiyo tumeshaipitia Joy. Na mwisho wake nikaambiwa baada ya siku 3 nakufa.
Sawa, lakini twende kwa mganga mwingine tusikie anatuambiaje.
Oh, simple. Si atatuambia zimebaki siku 2 kabla ya kifo changu.
Okay. Tuambie hivyo mganga mwingine, hapo ndo tutapojadili tufanye nini.
Kwa nini tusijadili sasa?
Lolita, hatuwezi kujadili sasa kwa sababu tujapata bado jibu la mganga mwingine.
Okay, tutakwenda, lakini hauoni kama tunafanya makosa tunavyoangania kwenda kwa waganga?
Sioni kama tunafanya makosa. Jambo lenyewe limekaa mazingira ya kwenda kwa waganga.
Kwa nini tusijaribu kwenda kanisani tukaeleza matatizo yetu afu wakatuombea?
Lolita, mimi sijakataa kwenda kanisani, lakini kwanza tupate jibu la kwa mganga mwingine.
Okay, upendavyo rafiki yangu. Okay, hata kama hautonikuta utamwachia sekretari wangu eh? Haya, bye. Usiniue! Usiniue! Usiniue bibi! Tafadhali usiniue! Usiniue!
Chite. Chite. Chite ukae. Chite. Chite.
Usiniue bibi! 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 Bibi usiniue! Usiniue bibi! Usiniue bibi!
Zimebaki siku mbili tu. Zimebaki siku mbili tu. Chite ukae.
Tafadhali bibi usiniue!
Chite ukae.
Usiniue bibi! Chite.
Okay, samahani. Kama nakufananisha
Inawezekana.
habari za leo.
Nzuri.
Kama sikosei, shakutana siku moja usiku, niwahi kupa lift. Au sio? Sijui.
Maeneo gani?
Msani.
Ah, I think Mr.
Okay.
Joel. Eh?
Ah, thank you.
Yes, nakumbuka.
Thank you.
Ah, za siku.
Yeah, ndio mimi. Ah, nzuri, za kwako.
Safi.
Aha.
Ah, asante, mimi nilikuwa naelekea huku ndani kwenda kupata lunch.
Karibu. Ah, it's fine. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nasubiri hiyo. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi tukaungana.
Okay, asante.
Ah, una kumbukumbu nzuri.
Hata wewe.
Vipi mambo zaidi?
Nashukuru. Sasa tena imekuwa vizuri sana kukutana.
Kwa nini eh?
Mungu huwa anakutanisha watu wema. Sasa nilikuwa na mengi sana kuongea na wewe.
Muda huu?
Nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tumekutana, hakuna budi kupoteza muda.
Okay.
Yeah.
Lete maneno.
Huwezi kuamini Lolita, lakini huu ni ukweli toka ndani ya moyo wangu, na sitotendea haki kama sitokuambia ukweli. Sikiliza Lolita, moyo wangu umetokea kupenda ghafla toka siku ile nilipokupa lift usiku. Nimelala, lakini ndoto zinazonijia ni juu yako. Nateseka sana juu ya hilo, na ninaamini kabisa kwamba wewe ndio mwanamke pekee ambao alionipa Mwenyezi Mungu.
Umemaliza?
Yapo mengi ya kuzungumza jinsi ninavyojisikia ndani ya moyo wangu, lakini maneno matupu sidhani kama yanatosheleza. In short, Lolita, nakupenda.
Asante kwa kunipenda. Lakini kwa kifupi haitowezekana. Na wala usitake kujua ni kwa sababu gani nimekataa. Kwa sababu utapoteza muda wako bure.
Okay, Lolita, na imani utakuwa umekutana na wanaume wengi sana. Labda
Wala usipate shida Joel, sababu haitokusaidia. Kwa kifupi mimi naomba tuwe marafiki tu wa kawaida ambao tutashirikiana vizuri kibiashara.
marafiki wa kawaida eh?
Yes.
Sikiliza, mimi sitojali Lolita, kwa jinsi ninavyokupenda moyo wangu nakupenda kwa 100%. Lakini wewe hata kama unipendi kwa 1% basi mimi nitagawa 50% nitakupa wewe na 50% zitabaki kwangu. Lolita, nakupenda Lolita, tafadhali.
Sawa, sawa Joel. Lakini
Lakini nini Lolita?
basi tu haiwezekani.
Hapana, basi kitu gani? Eh? Hata hiyo saa iliyosimama Lolita, kuna kipindi nasema sawa na wenzake. Eh? Hebu fikiria Lolita.
Lakini Joel, naogopa.
Unaogopa? Unaogopa nini?
Vipi, kuna mgeni wake aliyekuja?
Hakuna mama, ila wale jamaa wa kampuni ya maji safi.
Okay, fine. Sasa Mzee Mudi, mimi nina matatizo.
Tatizo gani mama?
Sio kubwa sana, ila nahisi utatuzi wake ni mpaka kwa waganga wa tiba asilia.
Hiyo ni kawaida mama. Katika dunia ya leo kuna mambo ya kwenda hospitali na mambo mengine ya kwenda kwa wataalamu.
Wataalamu?
Hao ni wataalamu mama.
Sasa utaalamu wao ni upi?
Si huo mambo ya mazingira na ya sayansi ya giza.
Okay, sasa mimi nina shida na hao wataalamu, lakini nataka niwe mimi nilobobea hasa.
Mbona hii ni kazi ndogo mama? Unajua ulimwenguni kuna watu wengi wabaya. Ukimtegemea Mungu pekee. Mtaalamu yupo, tena hayupo mbali, yupo hapa hapa mjini.
Sawa. Basi mimi naomba unipeleke Mzee Mudi, nina shida.
Huyo mganga anaitwa Bikinyogoli, bibi wa Kizalamu. Yeye ndiyo mwisho wa matatizo yote.
Sitaki umsifie sana. Je, leo jioni tunaweza kwenda kumwona?
Bila tabu mama, tena atafurahi kweli kumpelekea mteja.
Okay, jioni. Huwezi kuja rafiki yangu?
Siwezi.
Uko wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani.
Okay, nisubiri nakuja sasa hivi nije nikupe michapo eh.
Okay, nakusubiri.
Yes, Lolita. Ni mimi Joel.
Ah, kumbe ni Joel. Nilisahau hata kuchukua namba yako.
Usijali, hiyo ni namba yangu.
Ah, basi usihofu, nitahifadhi.
Samahani, nimekuja bila taarifa.
Umefuata nini Joel?
Samahani Lolita. Nimeamua kufanyia surprise kidogo.
Surprise? Juu ya nini?
Kaa chini basi kidogo. Samahani sana Lolita kwa kuja bila taarifa.
Bila samani, eleza tu shida yako.
Lolita, tumejiona kipindi kifupi. Lakini napenda nikueleze kitu kimoja. Moyo wangu umegubikwa juu ya penzi lako. Tafadhali, naomba nipe nafasi. Tafadhali Lolita.
Joel, nadhani hilo jambo tumetoka kuliongea muda mchache uliopita.
Najua Lolita, lakini nashindwa kujizuia juu ya penzi lako.
Lolita. Sikia. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Please Joel, eleza kilichokuleta.
Okay. Naomba nikutoe kwa ajili ya chakula cha jioni. Kwa hiyo chagua hoteli yote uipendayo.
Nashukuru kwa hilo, lakini naomba iwe siku nyingine.
No, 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 Lolita. Kwa nini siwe leo?
Tafadhali Joel, I need to be alone. Toka!
Okay. Okay. Si wewe.
Pole sana Joel, sina jinsi. Ni heri unichukie, lakini niokoe maisha yako.
Karibu.
Asante.
Umeelekezwa na nani?
Nimeelekezwa na mzee mmoja hivi, anaitwa Mzee Muli.
Yule mteja wangu wa siku nyingi sana. Mimi hapa ndiyo Bi Kinyogoli, bingwa wa kilivilingi vote. Karibu sana.
Asante.
Tatizo lako limekwisha. Jabali jini, jabali uganga kazi, jabali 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 uganga kazi, jabali jabali jini, jabali uganga kazi. Aya! Oh. Acha. Ya. Kucha kuchere. Acha. Ara. Acha. Ya. Inaonekana na matatizo sana wewe. Lakini hapa mwisho matatizo yako yamekwisha. Lolita.
Lolita, jina langu Lolita.
Lolita. Lolita, chite ukae. Chite ukae. Chite ukae. Unatakiwa urudi nyumbani. Imebaki siku moja kufa.
Sasa bibi, utanisaidia vipi ili nisife?
Mimi ndiyo bibi Kinyogoli, bibi wa Kizalamu. Tatizo lako limekwisha. Nenda rudi kesho.
Nirudi tena kesho?
Nenda rudi kesho.
Sawa bibi. Asante.
Chite, chite ukae. Imebaki siku moja. Imebaki siku moja.
Hakuna kitu kama hicho katika dunia sasa. Sasa haya yanatokea wapi?
Lakini pamoja na hayo, hata mimi pia nilikuwa siamini vitu hivyo. Lakini kwa jinsi inavyonitokea, yaani najihisi taratibu naanza kuamini.
Nini Lolita? Eh? Mimi nilikuwa nategemea msomi kama wewe, mtu ambaye unaelewa na vitu kama hivi ungevitupilia mbali.
Na ungekuwa mtu wa kwanza kabisa kupiga vita.
Joel, kwa unafikiri mimi nitafanyaje ikiwa yule bibi kila sehemu ananitokea mimi? Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa mwanzo nilikuwa najua banaota. Lakini wewe sikuamini, sina raha nikikaa baa kanitokea, nikiwa ofisini ananitokea, nikiwa nyumbani. Yaani sasa mimi maisha yangu yamekuwa ya tabu, yaani nahisi saa nyingine yaani mpaka najihisi kuchanganyikiwa.
Oho. Nimeshakuelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata mimi unahisi kwamba naweza nikafa, sio?
Ndiyo, nahofia maisha yako Joel. Sio kwamba sina hisia ya mapenzi juu yako, lakini kila nikivuta kumbukumbu zangu niko katika wakati mgumu Joel.
Sikia. Mimi sitokufa kama walivyokufa wengine. Kama walikufa kwa sababu basi ni kutokana na hayo mambo pumbavu. You see? Lakini mimi nitakufa kwa ajili ya Mungu. Basi. Wewe ondoa.
Joel, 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 acha ubishi. Hivi vitu vipo Joel. Kwani niko mwanamume na mimi, lakini Joel nakuhofia, nakuhofia Joel. Sipendi pekete kwa yangu Joel.
Okay, sikia sasa. Kitu kimoja tunachokuambia. Hayo yameshaisha. Kwanza mimi hivi yapi? Yote
Nategemea yani matatizo yangu yaishi pombe Joel.
La, mimi najua hakuna kushindikana juu. Sawa? Kama ulishindwa sio ulishindwa, lakini kwa mimi sawa?
Sasa nilikuwa mimi usinifikishe hadi nyumbani.
Bado hatujafika nyumbani.
Kumbe hapa wapi nyumbani kwako eh?
Oh, atakuwa hujafika bado.
Sasa mbona umesimamisha gari eh?
Okay, mimi nakujisaidia kidogo.
Basi haraka bwana.